Yes sir. Ni Mizuka Baba Levo, I hope unaiona hapo kwenye screen yako sahihi, na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Baba Levo.
Yao yao yao, P Level Bar, mtaalam fundi manyumba. Mheshimiwa D1, D1, D Moko, au sio bana?
Jamani.
K-Town Master, K-Town Hero. Au sio bana? I have five masters.
We.
Master of the master of the master of the master of the master. Yes.
Baba Levo ulikuwa nje kidogo umestiki kwenye game, ila sasa hivi umerudi na nguvu ya kutosha, vibe ya kutosha. Kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi zaidi kwenye game?
Kwanza kabisa ni kweli nilikuwa ni kwa muda mrefu nilikuwa sijaachia ngoma, sijaachia video kali. So nilikuwa natafuta gap kuona nawezaje kupiga ngoma kali kwa producer mkali, kwa sababu ili upate ngoma kali lazima upate producer mkali pia, producer mwenye uwezo, producer anayekujulia, producer ambaye mkikaa naye mnaweza mkaongea, mkaelewana kwamba bana tunafanya hivi, tunafanya hivi, tufute tuanze hivi. Ndio maana ukaona nilivyotoka Kigoma moja kwa moja nikaenda kwa Mr. T, kwa T-Touch, kwa lengo la kupata kile ambacho naamini mimi kitakuwa ni bora na kitakuwa ni safi. All in all tumefanya High na Low, au sio bwana?
Yeah, ngoma kali by the way, hongera.
Yeah, yes. Ile ngoma ilikuwa lazima iwe kali kwa sababu kwanza beats yenyewe ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ukiimba tu vya hovyo ile beat inakufunika. Kwa hiyo ilikuwa lazima ukaze. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, ile ngoma niliandikia gerezani, lakini nimekuja nimeiachia, imekuwa na nguvu kubwa, imepata mapokeo mazuri, comments za watu ni nzuri. Nimepiga video pia watu wamesema video ni kali, video ni ya maana kabisa.
Yes.
So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kile ambacho ametujalia.
Sawa, ngoma amesema amerekodia gerezani. Kitu gani ambacho kilikupa vibe gerezani kuandika hii ngoma? Hello.
Yaani kweli ngoma nimeandikia gerezani, kilichokuwa kinanipa vibe ni kwa sababu gerezani unakuwa na muda mwingi. Yaani kwa sababu muda mwingi ukishamaliza tu kutoka kwenye kazi saa 8 ile ukisharudi, mkishakula, baada ya hapo hakuna kitu kingine chochote cha kufanya. Ni kukaa na kupiga story na washikaji na nini na nini, au sio bana? Kwa hiyo mimi ule muda wa kukaa na kupumzika ndio ulikuwa muda ambao mimi nautumia kufanya nini? Kuandika. Hamna mapombe. Unajua mapombe huwa yanasababisha mtu unakosa timing ya kuweza kufanya mangoma. Umeelewa vizuri? Kuandika mashairi mazuri. Kwa hiyo yani unapata muda mwingi wa kupumzika kwa sababu ikifika saa 8, saa 10 mnaanza kufungiwa kwenye maselo. Ukishafungiwa kwenye maselo bado mnakuwa na muda mkubwa kwa sababu ukiwa ndani ya selo mpaka muda wa kulala ambao ni saa 3 usiku. Kwa sababu unakaa kwenye selo mle mkishafungiwa mnaanza kupiga mastori na nini, saa 3 usiku ndo ikilia kengele hiyo sasa ndo hakuna story, hamna nini, ni kulala. Kufungwa unatakiwa ujue sasa ni muda wa kulala umefika.
Sawa.
Yeah.
Walimwengu bwana wanasema wamechimbua chimbua, wanasema Baba Levo licha ya kuimba mziki pia na kipaji kingine cha kuentertain kama comedy hivi, ila kwenye huku mziki kama hayuko serious sana hivi. Kwa nini aseme hata upande wa pili wa comedy?
Yeah, ni kweli watu wengi wamekuwa wanatoa maoni kwamba ni vyema tungekuwa mimi na Msechu tungefungua kikundi kwa ajili ya kufanya comedy, kufanya na sisi tuna wazo hilo. Tunachokitafuta sasa hivi tunatafuta mdau ambao ataweka hela. Kwa sababu sisi hatuna hela. Unaelewa vizuri? Na vitu vyote vinahitaji hela. Na hela tulizonazo sisi ni kipaji ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa tunatafuta mdau ambao atakuwa serious kabisa, ambaye tukamate kama kikundi tuweze kuanza kufanya ma clip ya comedy na pia tufanye hata ikiwezekana tufanye live show, sababu naona wasanii wengi wa kuchekesha naona bado wana mapungufu mengi sana. Kwa hiyo unaona kuna gap. Bado uwezo wao ni naona bado ni mdogo, wana uwezo wa kuchekesha ni mdogo, kwa sababu kuchekesha ni technique. Umeelewa vizuri?
Yes.
Ni technique na ni kipaji. Kwa hiyo tukipata gap tutafanya vizuri, lakini huku pia kwenye music pia tunaongeza nguvu kwa sababu tunaona nimepata moyo baada ya Zipompile Papa ile, umeona, baada ya Zipompile Papa mimi na Rayvanny nikapata nguvu. Umeona nimeachia hii High na Low, niko peke yangu, nimeimba chorus mwenyewe, verse mwenyewe, kuonesha kama nina uwezo mimi mwenyewe wa kufanya kitu kikawa kizuri.
Yeah, I know, yes.
Kwa hiyo nishukuru wadau, nimshukuru producer wangu Mr. T kwa kile alichokifanya. Mikono yake imekuwa ni mikono yenye baraka na ndio maana tumepata ngoma kali sana. Na pia nimshukuru Hanscana kwa sababu kwa namna alivyojituma kwenye kupiga video, video imekuwa ni kubwa sana, nimepata comment nyingi, nimepata sifa nyingi sana.
Nice.
Umeelewa vizuri. Na mimi nilimwambia Hanscana, sema hela unayoitaka, alafu uje unipigie video ninayofanya nini, ninayoitaka.
Naitaka. Umempa shilingi ngapi?
Siwezi kusema kwa sababu ni yeye mwenyewe anatakiwa aseme. Yeye ni mambo yake yeye mwenyewe, lakini nimerundika mahela.
Okay.
Niliweka lundo. Mahela ni lundo.
Yeah, sawa. Oh, utani wako wewe na ndugu yako bwana Peter Msechu, sometimes utani unakuwa mkubwa sana mpaka mnavukiana mipaka.
Yeah.
Hauoni kwenu nyinyi sometimes inaweza kuwavunjia heshima au kuwashusha au siku itakuja kuwagharimu?
Mimi na Msechu hatujawahi kuvukiana mipaka. Yaani pale unapoona wewe ndio kwenye mipaka yetu. Tuko ndani ya mipaka. Kwa hiyo sisi tunataniana tukiwa tunajua kabisa kwamba Namtania Msechu hivi, sawa? Mpaka wangu ni huu na huu. Umeelewa vizuri? Zamani tulikuwa tunataniana mimi na yeye wawili. Tulikuwa hatuwezi kushirikisha mke, labda watoto na kila kitu. Kwa ni mimi na yeye. Au sio bana? Baadaye sasa hivi tumeanza kupiga combination. Lakini mimi huwezi kusikia namtania baba yake na Msechu au mama yake na Msechu. Siwezi. Unaelewa vizuri? Tamtania mke wake, tamtania na yeye kwa sababu sisi tushakuwa ni familia moja, tunatafuta hela. Umeelewa vizuri? So all in all sisi tuko ndani ya mipaka. Hatujawahi kutoka nje ya mipaka.
Hamjawahi kugombana kwa siku kutokana na utani wenu ambao mnaleteana, siku mkamaindiana kiukweli ukweli au siku mkadhalilishana?
Hamna, hiyo haijawahi kutokea. Kwamba yani Msechu amenitania eti ndo nimfuate eti kumwambia bana kwa nini umenitania hivi na hivi na hivi. Kwanza mimi mwenyewe asiponitania mimi mwenyewe natunga utani namtumia.
Unatunga?
Utani namtumia bana sasa maliza hivi. Kwa sababu najisikia raha.
Unapomtania.
Mimi nimshambulie kwa sababu lengo la kumshambulia Msechu nataka akonde.
Unataka?
Akonde ni mstress. Akonde mwili urudi awe na kamwili fulani kama ka Vanessa Mdee, Vanessa Mdee fulani hivi. Yaani yeye na Vanessa Mdee wakitembea hapo ionekane wote, yani ukipiga wowo kushoto pa pa. Yaani ile kaika ngongingo kawe vile vile ya.
Yeah.
Like that.
Kwenye siku ya harusi yake tulitegemea wewe ndo mshikaji wake wa karibu, hatuja kuona. Nini kilitokea nyuma mpaka usitokee kwenye harusi yake mshikaji wako?
Wakati anashoot, wakati yuko kwenye harusi mimi nilikuwa na shoot video. Also bana Bagamoyo. Kwa hiyo sikuweza kuwahi. Nilijua nitawahi lakini baadaye tulichelewa nikakuta tayari kila kitu kimeshakwisha. Lakini all in all pia sikutaka kwenda. Chingine sitaki kwenda kwa sababu ilikuwa ni kumchangia fedha Msechu. Mnaenda kwenye harusi, mnatoa michango na kila kitu. Mkimaliza mkimpa mgongo anachukua hizo hizo hela zenu, anaenda kunywa bia, anajigaragaza. Yaani mnaenda kumchangia maisha. Nani bila sababu mimi naweza kumchangia maisha Msechu? Mimi siwezi kushiriki kwenye kumchangia maisha Msechu kivyovyote, siwezi. Kwa hiyo still nilikwepa kwepa ili nisimpe hela. Kwa sababu angalia alipata hela hizo hizo hela akaenda Dubai, kachukua watoto nini nini, wanajisnap Dubai. Wanajisnap Dubai. Brother, mimi sijai kwenda Zambia. Yeye anaenda Dubai, alafu ingekuwa na mimi hela zangu ningeona hizi hela zangu hizo hapo, wako wanajisnap wananunua ma ice cream manini na wakati level
Hana utajiri wa kumnunulia hata pete mpenzi wake ya milioni 2. Anachoweza yeye ni kuzaa nje tu na watoto tofauti, ila swala kufunga ndoa haiwezekani kabisa.
Yeah. Mimi nadhani anajisema yeye mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe mahali ya Mama Lolo kumuoa ile harusi, mahali ametoa 700,000. Sasa 700,000 nani anashindwa? 700,000. 700,000 ni hela gani? 700,000 si hela ya tairi. Tairi za gari ya T Alteza, tairi mbili 800,000. Sio bana. All in all ni kwamba mimi nina hela kuzidi yeye. Mimi ni diwani na wananchi, hata nikiamua tu wananchi wangu wako 35,000. Nikisema kila mwananchi anichangie 1,000. Kila mwananchi mmoja anichangie 1,000. Wallahi bilahi nina zaidi ya milioni 35. Unaona bana? Nina zaidi ya mamilioni, ni mamilioni ya hela. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba Msechu ana hali mbaya kimaisha na mimi nimekuwa nikimsaidia. Msechu ni ombaomba aliyepitiliza. Anamuomba Mungu, anaomba lifti, anaomba ni kila kitu, naomba, naomba, naomba. Kwa hiyo ni omba omba ambaye amepitiliza. Na mimi kwa sasa hivi nilichokipanga nimesema 2020 atajibeba yeye mwenyewe. Sintamhudumia. Kwa sababu unaweza Msechu akakutumia akakupigia, bana Baba Levo, tafadhali bana, unajua nina kazi nataka kwenda kuiwakilisha kesho, madocument na kila kitu, laptop yangu inaishiwa charge na umeme luku inafanya nini?
Nakata.
Inakata. Kwa naomba uniwezeshe au sio bana, angalau ninunulie hata umeme wa 5,000. Au sio bana? Sasa namwambia bana nitumie mita namba. Au sio bana? Nitumie mita namba ninunue moja kwa moja luku. Nikutumie mita namba ya nini? Anaanza kukuwakia sasa, ina maana ile 5,000 sio ya luku, anaitaka yeye.
Sawa, sasa hivi upo kwenye hadhi ya udiwani, mheshimiwa diwani. Uchaguzi unakuja mwaka huu 2020 mwezi wa 10 hapo. Huja plani labda kuendelea kuvuka mbali zaidi kuwa mbunge, labda kuwa sekta za juu zaidi?
Nimeplan lakini sasa ili mimi nigombee ubunge lazima Zitto awe hagombei, kwa sababu mimi siwezi kuwa competitor wa Zitto. Siwezi. Unaelewa vizuri? Lakini mtu pekee anaweza kumvumilia ni Zitto peke yake. Akimaliza kama ataendelea 2020 atagombea, mimi nitamsupport Zitto, mimi nitaendelea na udiwani. Lakini Zitto kama ata step up au sio bana, mimi itabidi nikanyage pale kwake, kwa sababu hamna anayeniweza Kigoma.
Yeye ushaongea naye kwamba utaleta manufaa. Kwa nini hutaki kwenda kushindana na Zitto?
Anaona kama yeye ni bora kuliko mimi. Kwa nini ushindane na mtu ambaye anakuzidi? Yaani sababu mimi naona yeye Uwezo wake na mambo anayofanya Kigoma ni mambo mazuri. Kwa nini mimi niende nikaharibu? Kwa sababu lengo sisi ni kutengeneza mji wetu, kuinua mji wetu wa Kigoma. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kunifanya mimi niende nikawa competitor wake na wakati.